Kama ilivyo ada, mtazamaji wa Umela Media, tumekutana tena hapa kwa ajili ya kujuzana habari ambayo ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na kama ilivyo ada, imeshuhudiwa mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa kuchezwa mchezo kati ya miamba wa soka kutokea Dar es Salaam Simba Sports pamoja na Mtibwa Sugar ya Morogoro, mechi ikichezwa nyumbani kwa Mtibwa, dakika 90 zikitamatika kwa Mtibwa kuambulia kichapo cha bao 4-2. Kabla sijakueleza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno kwa sasa, na hiyo itakufanya wewe kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Sasa mtazamaji, ni kwamba Simba wameanza vyema ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa kuweza kuichabanga Mtibwa Sugar bao 4, mabao ya Jean Baleke, Fabrice Ngoma, Clatous Chama pamoja na Onana yakitosha kabisa kuwapa ushindi. Hii maana yake ni kwamba Simba usajili ambao wameufanya umelipa. Mchambuzi wa soka nchini Tanzania JEMEDARI Said ameeleza wazi kwamba hii itakuwa ni faida kwa wachezaji waliosajiliwa ndani ya Simba, kwa maana ambao wamefunga hii leo, kuanzia kwa Fabrice Ngoma hali kadhalika kwa Onana. Hizi ni sajili mpya ambazo Simba wamezisogeza. Kwa vyovyote vile kushinda kwao mechi ya hii leo itawapa nguvu zaidi ya kuendelea kuamini kwamba wanaweza wakafanya jambo zito Tanzania, wanaweza wakaibuka washindaji, wafungaji bora, kwa sababu mchezaji pindi anapokuwa amepata bao inakuwa inampa nguvu. Kwa mechi inayokuja Fabrice Ngoma pamoja na Onana watahitaji tena waweze kuscore goli ili ionekane kwamba usajili ambao Simba wamefanya hawajakosea. Lakini vile vile kwa Simba Sports hii hapa ni faida kwao kuweza kupata ushindi, inawatia moyo kwamba wanaweza kupata taji la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambalo wamelikosa kwa misimu miwili mfululizo. Hali kadhalika ikizingatiwa wametoka pia kuchukua taji la ngao ya jamii. Kwa hiyo wameingia huku wakiwa na moto ule ule na wamekuja na kuendeleza walipoishia kwenye ngao ya jamii. Manake Simba wanahitaji kuendelea kutengeneza chemistry ya timu ili tu waweze kupata matokeo kwa kila mchezo ambao wanaucheza kwa siku za mbeleni. Lakini ushindi wa leo hautakiwi kuwasahaulisha kwamba kama wanao nia ya kuchukua ubingwa basi lazima waweze kupambana. Hali kadhalika kwa Mtibwa wanahitaji sasa kukaza buti mechi zinazofuata ili na wao waweze kuingia kwenye nafasi nzuri kulingana na malengo yao waliojiwekea.